Kuna kitu kimetustua kidogo. Tunafahamu Diamond alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amesign msanii mpya Deal Done. Alafu tumekaa kidogo tukakuona Mnyamwezi unaingia pale Wasafi. Mbosso huyu hapa, tukakuona na Dude, tukakuona Mnyamwezi pale huko na Mkojani. Tukastuka kwanza, Baba Levo nini, unyama mwingi sana, tukasema ndo mwamba ametua kupewa zigo na Deal Done na muhusu mwamba Ambulance Amos au vipi? So tukasema wacha tuje tuweze kupiga story na wewe uweze kutupa ukweli wote, utuambie kile ambacho kilikupeleka pale. Unyama ni mwingi sana of course, natumai uko poa, uko fresh sana. Hapa ni Msasa Online exclusive kama kawaida. Of course, inapofika siku fulani vya amazing, watu tunaingia zetu, kutana na wana, tunapiga nao story kibao ile kinoma noma. So mimi ni Godson Mbilinyi. Leo bwana nipo na mkali ambaye of course anakuja kwa kasi sana kwenye game ya Bongo Flava. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ambulance Amos. Of course, mwamba ametrend sana kuhusiana na issue mpya ambayo ameisogeza mjini na wengi sana wamejiuliza baada ya kumuona akiwa na mwamba Dude. Tunamjua Dude mwenyewe tapeli wa Bongo Dar es Salaam. So Mnyamwezi tumeshtuka sana kuona yuko naye. Tukasema sio vibaya tumtafute, tupige naye story kwa nini na Dude. Alafu mwisho wa siku pia kuna jambo kubwa sana kalifanya. So utajua yote haya kupitia kioo cha Msasa Online. Tunapatikana ulimwengu mzima kupitia Msasa YouTube, lakini pia Facebook tunatisha kinoma, Instagram, TikTok, bila kusahau Twitter. Kwa hiyo tunapatikana kwa jina moja tu, Msasa Online. Karibu sana Ambulance Amos ndani ya mjengo, tutakwenda kupiga naye story nyingi kinoma noma. Ambulance bwana, tumekufungia safari mwanetu, nyaje mwanangu?
Fresh sana, mambo ni fresh sana za kazi.
Bwana kama kawaida.
Msasa Online. Ya, nimefurahi kuona mmetembea hadi kitaa kwetu huku. Imetisha sana ise.
Bwana, unatuona hapa tuko zetu Papa Baba Show pande za Manzese Tip Top, so tukasema sio vibaya tutinge hapa hapa tupige story na mwanetu. So fresh kabisa, unyama ni mwingi, tutakuwa tunazungumza mambo kibao hapa kuhusiana na mziki wake, lakini na safari yake pia, hasa mpaka kile ambacho kimetufanya sisi tuweze kusogea hapa kupiga naye mastori kibao. Bwana Ambulance, kwanza mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Of course, juzi bwana kuna kitu kimetustua kidogo. Tunafahamu Diamond alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amesign msanii mpya Deal Done. Alafu tumekaa kidogo tukakuona Mnyamwezi unaingia pale Wasafi. Mbosso huyu hapa, tukakuona na Dude, tukakuona Mnyamwezi pale huko na Mkojani. Tukastuka kwanza, Baba Levo nini, unyama mwingi sana, tukasema ndo mwamba ametua kupewa zigo na Deal Done na muhusu mwamba Ambulance Amos au vipi? So tukasema wacha tuje tuweze kupiga story na wewe uweze kutupa ukweli wote, utuambie kile ambacho kilikupeleka pale.
Kilichonipeleka pale ise, kuna vitu vingi kidogo kwa sababu sitofanya hii sanaa, lakini mziki ndo kazi yetu. Kwa hiyo ukisema nifunguke vyote, nafikiri inawezekana kuna vitu vikawa havijakaa sawa bado, lakini kimsingi tu niseme kwamba nilikuwa na interview pia na tambulisha audio yangu Wasafi FM pale, ya tukapiga pale kipindi safi, lakini pia nafikiri unaona kulikuwa na utofauti kwa sababu tulikutana na watu kibao ambao pengine ilileta taharuki hiyo, kuona kuna labda kuna mchongo, maana sio rahisi kukutana na Mkojani wakati huo huo, lakini niliongozana na Dude. Labda Dude tuniseme kimpango mwingine, Dude ni msemaji wa kwangu, msemaji wa Jajojo Music ambayo ni rebo ambayo niko nayo sasa hivi, ambayo ndio inasimamia kila kitu cha kwangu mimi, Jajojo Music. Kwa hiyo Dude ni msemaji wetu, kwa hiyo isikutishe hiyo. Lakini Mkojani pia nafikiri way back pia tumewahi kufanya vitu vingi, kwa hiyo ni watu wangu wa karibu. Baba Levo pia sio mtu mimi mgeni kwake, wala yeye sio mgeni kwangu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna vitu vinaendelea, lakini mapema sana kuvisema sasa hivi.
Bwana, hatuwezi kujua bwana vilivyopo nyuma ya pazia, so tusije tukaharibu. Sisi tuache kwanza kimpango hivyo, lakini tutakuja kupeleleza peleleza, lakini tutapata ukweli pia, sio mbaya, kwa sababu mwana kama wako tuvunga hapa, hatuwezi kujua, tusije tukaharibu gari bure, tumwachie mwenyewe siri yake hiyo. Anyway, of course kuna kibao kipi ambacho tumekiachia. Of course Dude inafanya poa sana, mapokezi makubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukasema vimeingia kwenye hii hapa Februari, bado mapema kabisa, ni pamoja na zigo ambalo umeliachia ukiwa na Mabantu pale. Of course ni kazi kubwa sana. Before tujaenda kuligusia Dude, kwa sababu Dude ni kali, tunahitaji kidogo kulizungumzia kiundani zaidi. Hebu tuambie kuhusiana na mapiano ile ambayo ulikuwa umeitoa. Of course Mwagilia imetembea, imefanya poa sana, tumesikia sana kwenye station tofauti tofauti na nini. Idea itoka wapi? Then na Mapokezi kwa ujumla na pia mzunguko wake ulivyokwenda, umejionaje mpaka unakuja kuachia project mpya?
Mwagilia Moyo kwanza ni project ambayo unaweza kusema imefanya vizuri kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kwenye vituo mbalimbali vya radio na TV, lakini kwenye maklabu imekuwa nyimbo ambayo watu wamezidi kumwagilia nayo moyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni nyimbo ambayo imesafisha njia. Alafu tuko tunasafisha njia kwa sababu kuna mawe yanakuja kama hivi ambavyo tumeachia leo jiwe la Bonge la Demu. Kwa hiyo imesafisha njia, Bonge la Demu inakuja yenyewe inapita kirahisi, na ndio maana unakuta mpaka muda huu tumeiachia saa 2 asubuhi ina viewers wa kutosha kule mjini YouTube. Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu tu tuliandaa mazingira ya kuja na Bonge la Demu kwa kuachia nyimbo zingine ambazo tuliona inasafisha njia. Okay, inaweza isifike kwenye kule ambako tulikuwa tunategemea ifike, lakini tunaamini kabisa kuachia Mwagilia Moyo kumeleta mafanikio makubwa na ndio imetupa urahisi sana wa kupita na hii Bonge la Demu ambayo tuko na Mabantu. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba Mwagilia Moyo imefanya vizuri, lakini hii Bonge la Demu nafikiri ndio itafanya viral kabisa yani. Yaani itamaliza kabisa kwa sababu mpaka sasa hivi tuna masaa haijamaliza hata siku, lakini viewers huko YouTube ingia ni wa kutosha mzee. Na safari imeanza vizuri kwa sababu bado naona watu wa interview media mbalimbali kama za kwenu tumekuwa tukitafutana kuanzia asubuhi, yani ni pilika, yani utulivu hamna. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba Bonge la Demu ndio wimbo bora sasa hivi. Haijalishi hawa wakuu waliotangulia wanajaribu kufanya kwa chama ngoma manini, lakini ukweli wote tuingie YouTube tuone mzigo. Ushaona bwana, tuone mzigo. Kwa hiyo mzigo umekaa poa, issue iko fresh, mimi sina wasiwasi wote kwa sababu media na shukuru zina support vya kutosha kuanzia radio, TV karibu zote, hakuna TV ambayo support mpaka sasa hivi. Hicho kwanza nashukuru. Kwa hiyo nashukuru pia media na nini, lebo ya kwangu, lebo ya Jajojo Music ina support kwa 100% ya ipo mbio sana. Alafu labda nikudokeze tu ni lebo ambayo inakuja kufanya vizuri sana mwaka huu pengine kuliko lebo zingine zote. Na kingine ni kwamba tumejipanga. Hii ngoma na Mabantu Bonge la Demu tumeachia, lakini ni back to back, hakuna kupoa mpaka yani nafikiri miaka mitatu minne ni miaka ya kazi kiukweli.
Sure.
Yeah.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye lebo, of course watu wanakuja, kumekuwa kuna malalamiko mengi mambo ya lebo na nini. So far mnafanya poa kwa sababu ukiangalia project mnazozifanya sio za kitoto. Of course ni lebo ambayo iko serious, imewekeza na inataka kufanya mambo makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So mule ndani mpo wasanii wangapi? Na Jajojo ilikuwaje mpaka mkaingia mkakaa chini pamoja mkasema sasa tufanye kazi, ilikuwaje kwaje kwa ujumla?
Jajojo msanii niko peke yangu, mimi ndo president au sio wa Jajojo Music. Ya tunafikiria kuja kusaini wasanii wengine, lakini bado kuna vitu tunaviweka sawa kwa upande wangu sana, kwa upande wangu mimi project ziko nyingi ndani, kwa hatuwezi kuruhusu msanii mwingine wakati hatujafika, project zingine ziko ndani, yani hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tunafanya tathmini pia kupitia mizigo ya kwangu, lakini nafasi kubwa kama ambavyo nafahamu kwenye lebo kunakuwa na utaratibu pia wa zamu. Kwa licha kwamba bado hatujaandaa wasanii wengine kuja kujumuika na sisi kama Jajojo Music, lakini naamini mimi ni jeshi la mtu mmoja, naweza kusimama badala ya wasanii 10 wa Kibongo Flava. Kwa hiyo uwepo wa ambulance peke yake kwenye Jajojo Music nasimama badala ya wasanii 10. Yaani niletee wasanii wao wadogo naojua wanajua jua kuimba, mimi niletee wale. Yaani wale unawaunganisha afu ndo unapata ambulance. Unajua unaunganisha wasanii 10 unapata ambulance mmoja. Kwa hiyo kuwepo Jajojo Music naweza kusema kuna zaidi ya wasanii 10 kitendo cha kuwepo ambulance peke yake. Kwa sababu mimi nachana, naimba kila mziki, si masingeli, si makwaya. Ukisema tukaende kanisani tunapiga labda kasoro kaswida, kwa sababu mimi ni Christian. Kaswida nayo nikijifunza inawezekana kesho nikaimba vile vile. Kwa hiyo ninaposema ambulance ni zaidi ya wasanii 10, nafikiri unaelewa. Yaani naimba miziki karibu yote. Mimi mziki niliimba jana nikiimba leo, kwanza unaanza kutafuta yule wa jana yuko wapi, maana huyu wa leo sio ambulance. Kwa hiyo kimsingi, kwa hivyo niseme tu issue ni Bonge la Demu ambao sasa hivi kila mtu anayetaka kusema huyu bwana inakuaje, mbona anaongea hivi, zama pale, angalia ambavyo mdude umefanyika.
Bonge la Dem ndo habari ya mjini. Of course ngoma inafanya poa sana, video yake iko fresh huko YouTube sasa hivi nakimbiza ile kinoma noma. Ndani Ambulance Amos akiwa na Mabantu, of course ndo amefanya huo mzigo na director Majagi ndo kahusika humo ndani. So Ambulance bwana, tuambie kidogo kuhusiana na Director Majagi. Of course, kabla tuja kwenda kwa Video Vixen ambaye amewasha kinoma noma mule ndani kweli, ukaamua bonge la demu imtafute demu ambaye kweli ataipendezesha video. So kabla tujazungumzia huyo, hebu tuzungumzie Director Majagi. Ilikuwaje kusema bwana nifanye kazi na huyu jamaa?
Majagi ni director mkubwa, nafikiri unafahamu hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ni nyimbo kubwa, tumefanya na wasanii wakubwa, Ambulance ni mkubwa, kwa hiyo tukaona tufanye na Majagi. Majagi pia kwa ninavyomjua pia kanishangaza kwa sababu katoa bonge la chupa, kala zimekaa poa, hakuna mzozo, yani ametoa video moja nzuri, mimi nimeridhika. Ya, nimeridhika sana kwa sababu pia ni video tumeshutia Red, si unajua Red eh? Inakodishwa kwa siku milioni 1 ujue. Kwa hiyo sio mchezo, budget ilikuwa hapo, budget kweli. Kwa hiyo sio kitoto. Red pale imechapa mzigo na ndio maana unaona kala na nini. Pia mtu aliyekuja kugrade kala sijui ni yeye Majagi sijui ni nani, lakini unyama sana. Imekuwa video kubwa yani. Mwenyewe napenda kuiona, nairudia zaidi ya mara 20 toka asubuhi ilivyotoka.
Bwana bonge la demu, usije ukasema kwamba tunapiga maneno tu. Hebu ingia YouTube hapo, angalia Ambulance Amos, alafu angalia mzigo pale, utaona mwenyewe kile ambacho Majagi amekifanya. Lakini pia wahusika wa humo ndani kama kawaida wanapokuwa mabantu tena, unajua kucheza na video ndo kazi yao. Wamekutana na Mnyamwezi tena Ambulance, balaa zito sana humo ndani. Anyway, of course kuhusiana na mtoto mkali ambaye ameonekana mule ndani, kwanza tuambie yule mtoto umempata wapi? Maana yake bwana, hatari, bonge la demu kweli, mmecheza na uhalisia. Hebu tuambie kuhusiana na Video Vixen ule pale, alipatikana wapi? Ni director kamleta au wewe mwenyewe mzee wa mipango? Alafu tupe siri kidogo, kuna nini pale?
Kuna grupu moja lina wadada wazuri wazuri wengi, tukawa tumetuma ujumbe na tumetuma ofa yetu, wakatuma picha, ikabidi tukae kama management Jajojo Music Rebo, tukakaa tukajadili yupi tumchukue. Kiukweli tuliyemchukua yule ndio bonge la demu mwenyewe, nafikiri unaona ambavyo amefiti pale. Kwa hiyo tumempata kwa njia hiyo. Na nafikiri ma video vixen mle wako wangapi kama unajua? Wako watatu ujue. Mu kafanya na wake, Toa kafanya na wake. Lakini hao wengine alitusaidia kutafuta Majagi, lakini bonge la demu mwenyewe yule ambaye nimeanza naye mimi, yule tulifanya nani kwenye mitandao ya kijamii. Kuna group moja kubwa sana tukawa tumefanya mle machaguo, tukatangaza dau letu, basi wakajitokeza wengi, tukabidi turuke na yule.
Sawa, tumeruka naye vipi sasa? Kuna cha ziada bwana? Manake bwana nasikia wenyewe wasanii sometime bwana mambo yenu sio poa.
Vile vitu ambavyo ukiona kwenye video mwenyewe unaona hey, ingekuwa mimi na mimi nina moyo binadamu bwana.
Wanafanya bwana, wanawakimbia bwana, wanasema da bwana, ukienda kwa msanii fulani bwana, ukifanya naye kazi haiwi kazi tu, inapitiliza mpaka zaidi ya kazi. Sema kuna mwingine anaweza kamuona afu akatengeneza mahusiano kabisa mpaka baadaye akawa mke wake nini fresh, na kuna baadhi ya wasanii imetokea hivyo, wametoka kwenye kufanya kazi mpaka wamefika kwenye mahusiano yale halisia kabisa, sio kwamba bwana na maana tunaondoka na maana tunaondoka.
Yeah. Sasa maisha si unaamua tu kuzika au kusafirisha. Yote yako juu yako. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu anataka afanye nini. Akiona ni mke anaoa, kwa sababu maisha si kuelewana tu. Ukipata mwenzako mnaelewana, mnaoana. Kwa sababu mahusiano hayana hesabu ya kwamba mlikutana wapi. Wengine wanakutana Facebook, wengine wanakutana sijui wapi, Instagram huko watu wanaoana. Hivyo kwa hiyo mahusiano hatupangi kwamba lazima tukutane kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo kama kuna watu wanaoa siwakatalii.
Bonge la Demu idea ilitokana na nini mpaka mkasema da bonge la demu hii inakwenda fresh? Na pia tuguse kidogo studio ambayo tumefanya mzigo fresh.
Bonge la Demu niliandika mwenyewe kwa sababu mimi ni mwandishi. Niliandika mwenyewe na nilivyokaa studio, mara nyingi nyimbo zangu sijawahi kufanya za kusifia sifia wanawake. Mara nyingi labda kama unakumbuka nyimbo moja nilifanya na Nay wa Mitego na Mzee Magari ambaye sasa hivi hayupo, ilikuwa inaitwa Mapepe Kinoma. Yaani mimi nilikuwa nazungumzia sana matatizo ya wanawake. Kwa hiyo this time nikasema hapana, hawa dada zetu hawa ni watu ambao wanatu bless sana. Kwa hiyo nikaona this time ngoja niwasifie sasa, nimsifie mwanamke mzuri, bonge la demu mwenye sifa nzuri, ushaelewa eh? Nikawaita ndugu zangu pale Mabantu tukawasifia zaidi. Lakini na nilianza kufanya kwenye studio ya dogo mmoja anaitwa Jay Wiz. Ya nilianza pale, lakini finishing nikafanya na Gachi B.
Ya Sinza hapo ndo tumefanya finishing ya kila kitu kwa upande wa audio. Yeah.
Mbombo Boy ukaingia kwa Mnyamwezi, Homeboy mwenyewe Gachi B, mkasema tumalize jambo.
Watu wa nyumbani, watu wa Mbeya, nikamwambia Gachi wapi? Akamwambia kaka nipo mitaa yangu, nikamwambia nakuja hapo jambo liishe nina faili hapo. Tukaenda pale tukakimaliza. Si unajua nyumbani kwanza. Na Gachi B ndo wadogo zangu ambao nimewakuza mwenyewe. Yeah.
Sawa sawa, of course fresh sana, kiroho safi tumepiga story na mwanetu. Of course ngoma yake inaitwa Bonge la Dem na inafanya poa sasa hivi, ukipita YouTube kule inakimbiza kinoma noma. Tukasema sio vibaya tumtimbie kwa sababu mshikaji kwanza tumemwona ana trend, lakini pia kuna vitu viwili vitatu hivi tuliviona tukasema lazima tuje tumtimbie tuweze kupiga naye story. Bwana Dude, tumtem vipi? Tumtem msemaji au tumtem chawa wa mzee baba mwenyewe Ambulance Amos? Manake sio kwa kushusha mabomu yale bwana.
Dude hapana, sio chawa. Dude ni msemaji wangu. Ambulance ni msemaji wa Jajojo Music, kwa hiyo Dude sio chawa. Dude ana heshima yake kwenye Bongo Movie, unajua eh. Ni legend, ni brother ambaye sisi pengine mimi kabla sijamjua Dude nilikuwa namuona na mimi kwenye TV tu. Leo unajua Dude ni brother yangu sana sana, ananikubali sana. Kwa hiyo popote nilipo, hata leo ilibidi tuwepo kwenye interview, sema kaenda location mara moja. Kwa akaniambia kachape tu, lakini next time tutakutana na jamaa tutakichapa. Kwa sababu hata mambo mengi niliyozungumzia hapa ilikuwa azungumze Dude ujue. Kwa sababu yeye ndo msemaji. Kwa hiyo nikampigia kabisa, bwana kuna kuongea huku mimi sometime nakuaga na mimi na mambo yangu. Akamwambia mimi nenda location wewe kaongee tu. Kwa hiyo Dude ni msemaji wangu na kwenye interview kibao tegemea kumuona mahali popote nilipo Dude yupo. Kwa hiyo kimsingi kwa hivyo sio chawa wangu, kwa sababu chawa mara nyingi anamganda mtu ambaye ana damu, sie? Sasa mimi sina damu bado. Damu yangu ndogo, maana utajiuliza sasa ananiganda mimi na nini? Sababu chawa wote tunaona mjini wanawaganda mabosi, si ndio? Kwa hiyo ni msemaji ambaye anajaribu tu kupush kuhakikisha jambo zuri linafika mjini.
So far wewe hii mtazamo wa chawa unaupa nafasi kwenye mziki?
Siwezi kuubisha kwa sababu Baba Levo ndugu yangu anajenga gorofa sasa hivi. Sasa kama kuna mwingine unafanya anapata kipato, anasomesha watoto, afu mimi nianze kupingana nao. Kila mtu ana mtazamo wake. Tumeona machawa anapata nafasi. Jana nimemwona brother Mwijaku, nimemwona pamoja na Baba Levo ako bungeni. Sasa unaona namna ambavyo uchao unawabeba. Kuna mtu sio chawa hajawahi kufika bungeni. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwa upande wao mimi naona poa. Kama inawalipa wafanye uchawa wao, lakini siwezi kusema ni mbaya, no hii sio nzuri, hapana. Yeah, kila mtu afanye kwa nafasi yake, kwa sababu kuna uhuru wa mawazo na uhuru wa kufanya vitu vingi. Nchi yetu ni nchi huru pia kisheria, kwa hiyo wana uhuru wa kuwa machawa, kwa sababu ndo wana boost hata baadhi ya watu wanaenda mjini. Kwa hiyo mimi naamini tu fresh
Bwana, hebu waambie pia of course wanaweza ka stream ngoma kupitia platform gani za mziki ambapo ngoma iko tayari, so wanaweza kapita kule pia wakaenda kusikiliza, kwa sababu mziki umekuwa sasa hivi digital platform pia ni sehemu ambayo inasaidia kutengeneza kipato cha msanii, lakini pia kuisogeza ngoma duniani kote pia. So ngoma ipo kwenye platform gani za mziki?
na ni worldwide. Nikisema hivyo nafikiri naeleweka. YouTube Ambulance Amos, Audiomack, Spotify, TikTok, sijui yani hata mengine nashindwa hata kutaja, ni mengi makampuni ambayo tunauzia muziki, ni worldwide. Yani ingia kokote kule, andika Ambulance Amos, watakuletea muziki yetu fresh kabisa.
Bwana safi mwanetu
Yeah, Boomplay kule Ambulance Amos pia. Instagram official Ambulance Amos, Facebook Ambulance Amos, kote fresh, yani tunapatikana kihivyo. Kwa kwenye platform zote za kusikiza muziki si tupo.
ngoma Bonge la Dem, aha, Ambulance Amos featuring Mabantu, mzigo unaopata safi, una enjoy, inakuwa kiroho safi, umepata mziki mzuri. Soon simu zitaendelea kuita zaidi shows na nini fresh. Mwezi wa mapenzi huu ndugu yetu, hebu maliza kidogo. Mwezi huu vipi ndugu yetu, jimbo liko fresh?
Ya mwezi huu tuna show. Na show ni mapema sana kusema kwa sababu bado uongozi unazungumza na wale jamaa kwa sababu ya Valentine na nini. Kwa hatuja confirm bado, watu hawajatia mzigo kwenye account. Kwa hiyo siwezi kusema ni wapi, ni mapema sana. Lakini siku mbili hizo tunategemea kumaliza nao mkataba. Kama tunaruka nitaruka, basi tunaweza tukakutana tena tukaliongea juu ya hiyo show. Lakini show ipo, nashukuru Mungu, Bonge la Dem Tutaenda kuimbiana huko bwana. Yeah, mwezi wa yeah.
Na mwezi wenyewe huu. Sasa vipi jimbo lako wewe?
Yeah.
Jimbo lako liko fresh au sasa hivi?
Mi jimbo hamna hapa babu. Niko mwenyewe tu.
Ndugu yetu.
Naokota okota tu, Mungu akinijalia hivyo hivyo.
Kwa sasa hizi zile ki official bado.
Bado tunafanya kazi sasa hivi.
Tupige kazi kwanza.
Si unajua yale mambo pia sio mazuri kwenye kazi yale. Leo huyu hujui mwingine ana matakataka yake huko. Nashangaa bonge la demu, bonge la ngoma afu lina buma kwa sababu ya watu tukula kukaa nao ovyo. Kwa hiyo bado tunaganga wenyewe, tunatunza kile kitu ambacho Mungu ametupa, kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano ni maagano, unajua. Kwa unatakiwa kuwa makini sana. Unaweza kukuta goma linaenda linaenda, siku hiyo umelala tu na mtu, asubuhi YouTube kumesimama, hakuna viewers hata mmoja.
Kwamba anakuwa mengi.
Vibaya mno. Kwa hiyo lazima uwekea bwana. Kwa hiyo mimi sina mahusiano, jimbo liko wazi, fresh, watu wanaweza kutupa karata zao, wadada tukapimana viwango kama tunaweza kwenda na mtu anaweza kaenda na upepo wangu fresh.
Bwana fresh kishatangaza jimbo liko wazi. Sio mbaya, maliza na mashabiki pia, wape neno before tuja go out.
Yeah, waingie tu kwenye platform zetu wa support, wa share, au sio bwana? Kote kwenye platform za kutazama muziki, lakini waingie TikTok, Bonge la Demu ndo nyimbo ya taifa sasa hivi. Kwa hiyo wa support tukiivo kwa kufanya clip na nini ili tuweze kwenda mjini, na mjini ndo tunaenda hivi, yani kiukweli. Kwa hata wale ambao pengine wanajaribu kufanya figisu figisu, tuwaambie tu tumejipanga vizuri. Ya, tuko tayari kwa vita anytime. Kwa hiyo hakuna kinachotutisha, mji tunaujua, hakuna tusichokijua. Kwa waamini tu kwamba hii safari ya ambulance sasa hivi, yani haina ubishi. Mungu kaishaamua basi, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nakupa ndani ya miezi miwili nafikiri ndio nyimbo itakuwa kubwa na itakuwa hit song. Na hiyo imejidhihirisha leo tangu asubuhi tulipoiachia. Na bless kama hizi, nyinyi mnatutafuta, mko wapi bwana, tufanye interview. Zote hizi ni dalili tosha za kwamba tunaenda mjini sasa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Bwana fresh, tumesikia mengi sana kutoka kwa Ambulance Amos. Of course tutakuwa na vitu vingi sana vya kupiga naye story. Waendelea kukaa karibu na Msasa Online kwa sababu Mnyamwezi ndo hivyo safari, yani kama ndo imebustiwa hivi sasa, mzigo ndo unaenda kupepea. So cha kufanya, kaa karibu na sisi, updates zote kuhusiana na mshikaji, lakini pia mambo mengine mengi utakuwa unapata hapa hapa Msasa Online. Of course sisi tusimbuguzi sana sababu tunajua tena anaweka mambo fresh nini ili uendelee kumuona anang'aa na endelea kupendeza zaidi. Hayo ndio mambo ya msingi. Of course kwa kipande cha Manzese Tip Top, pande hizi hapa panaitwa Papa Barber Shop. Of course fresh, wana wanatoa huduma nzuri kabisa, so unaweza kaja hapa na fresh kabisa kama mwenetu ukaenjoy. Mimi naitwa Godson, nyuma ya kamera na Slow Tanzania. Tukutana wakati mwingine, mimi niseme bye bye. Bwana Ambulance, sisi tunakuacha bwana.
Bwana Fresh, nashukuru sana. Karibuni tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya update zingine. Tunashukuru kwa support yenu kama Msasa Online na nini. Tunashukuru sana sana sana. Jajojo Music wanashukuru sana. Yes.
Pamoja sana. Bwana, na sign out. Bye bye.